Ya mpira ni mnachezaje as a team, mnasaidiana vipi majukumu. Kwa hiyo kitu kikubwa na nilichokipenda kwenye mechi ya Simba dhidi ya Vipers ambayo Simba walikuwa ugenini ni namna ambavyo walizuia as a team. Wachezaji wote wa Simba walikuwa wanajitoa kwenye kuzuia. Kuna muda Chama alienda ku close down kwa Milton Kalisa. Vile ndo ambavyo ina mchezaji wa mpira unavyotakiwa kufanya kwenye mazingira kama yale. Hutakiwi kusema kwamba mimi ni Chama, ni creator, nipeni mpira nitatengeneza nafasi. Mimi ni Saido, nipeni mpira nitatengeneza nafasi. Timu ikiwa haina mpira, mimi sihusiki na kuzuia. Wote wakati hamna mpira mnatakiwa muwajibike kwenye timu, kwenye wakati wa kuzuia. Hicho ni kitu ambacho binafsi yangu nilikipenda sana kutoka kwa timu ya Simba.
Nakumbuka uliniambia bwana mkali wa dimba leo mpaka Chama anakaba, anahangaika huku na kule.
Hiyo ndio inayotakiwa.
Sawa sawa. Sasa tuwasikilize makocha pande zote mbili, alafu tutaendelea na mjadala wetu juu ya wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo wanaelekea katika mchezo wa leo.
Kabisa, na tunaanza na mwalimu mwenyeji wa mchezo Robertinho.
We prepare well our program for this game, very important game in Champions League, difficult game, don't have easy game in this phase, group stage, card final, semi-final, just difficult game. But it's very important to respect our opponents because they have some good players, danger players, okay? Special attention about the counter-attack. Our team have our strategy, for example, we like too much playing final third of the field, for example. I'm very happy about my players, good confidence, and I decided today my 11 players for start game tomorrow, but I cannot talk now. But it's very important, I'm very happy, good motivation for everyone. Simba is big club, have nice objective, big objective for the future. We need respect, we need to prepare for the same level. It's very, very important. I wait for this game.
Pero la matemática aún permite posibilidades.
But we are mathematically with possibilities.
El partido de ida contra Simba,
The previous match against Simba,
nosotros hemos jugado bastante bien.
we play very well football.
Tuvimos más ocasiones y acercamientos que Simba.
We had opportunities than Simba in the previous game.
Y quizás por la experiencia de los jugadores de Simba,
And maybe due to the experience of Simba players,
en única jugada, balón parado,
from an only play, from a set pieces,
tuvimos un despiste defensivo que causó gol de ellos.
we defensively were not 100 with attention, and they scored the goal.
Sawa, ni walimu wa pande zote mbili, kocha Robertinho, lakini pia tumemsikia kocha Beto Biachu Vipers wakizungumzia kila mmoja kwa nafasi yake maandalizi yao kwa siku ya leo. Kocha Robertinho bana kikosi tayari toka jana anacho, lakini hakuweza kukiweka wazi, na hiyo najua huwa ni kawaida.
Yeah, of course, amezungumza kwamba tayari first 11 ambayo itaanza leo anayo toka jana, ingawa hawezi kuiweka wazi, na amezungumza jinsi ambavyo wachezaji wake wana confidence kuelekea mchezo wa leo. Lakini pia tumemsikia Beto jinsi ambavyo anazungumza kwamba bado kimahesabu wanaweza wakaqualify, lakini anazungumza jinsi ambavyo waliweza kutengeneza nafasi nyingi, walicheza vizuri kuliko Simba katika game ya kwanza, lakini kama unacheza vizuri pasipo kufunga magoli nadhani ni tatizo kweli. Yaani Vipers sasa hivi hawafungi magoli na hawadefend vizuri. Kitakwimu hapa Anwar Binda amezungumza hawajafunga magoli katika mechi tatu zilizopita, lakini kimsingi ni mechi tano mfululizo hawajafunga goli lolote, plus game mbili za ligi. Umeona, hawajafunga goli lolote na wana concede magoli. Nadhani replacement ya Bobosi na Manzoki imeendelea kuwasumbua sana, kwa sababu mwalimu sasa hivi nimejaribu kuangalia kikosi chake, ametoka kwenye 4-2-3-1 ameamua kutumia 4-4-2, anakwenda na washambuliaji wawili pale mbele. Yupo Umara Abdu sasa hivi na Yunus Sentamu Junior ambaye anacheza kama winga, ameamua kumtumia kama mshambuliaji wa kati, na ni kwa sababu mshambuliaji ambaye walimsajili kuziba pengo la Cesar Manzoki, huyu kutoka Ivory Coast anaitwa Titi, ameshindwa kudeliver kile kitu ambacho alikuwa anategemea. Kwa hiyo mwalimu ameamua kuwachukua wale mawinga wawili ndio wacheze kama washambuliaji wa mbele wawili, aone kama anaweza akapata magoli. Lakini bado service inakuwa ni ndogo pia kutoka katikati ya uwanja baada ya kuondoka kwa Bobosi. Nikitazama viungo wawili ambao wanacheza pale, Watambala Abdulkarimu Watambala na Siraji Sentamu. Hawa wote ni defensive minded. Wote ni viungo ambao wanawaza sana kuzuia. Najaribu kuangalia wale viungo wawili, sioni kiungo ambaye ana ubunifu, ile creativity ya kuweza kuwalisha washambuliaji. Kwa mara nyingi sana umekuwa unakuta labda wanapita pembeni kwa kina Milton Kalisa kujaribu kuona kama wanaweza akapiga cross au Kalisa akafanya wonders kukati in, kuingia yeye mwenyewe kwenye box kufunga magoli, lakini bado imekuwa ni ngumu sana. And then wanakuja leo Tanzania wakiwa wanakosa huduma ya Milton Kalisa ambaye ndo amekuwa anamtegemea kwa sababu aliumia katika mchezo wa juzi and hajasafiri kuja Tanzania. Kwa hiyo unaona pia kwamba wanakosa kitu kikubwa sana kuelekea katika mechi ya leo. Kwenye defense sehemu ambapo wamekuwa wanaruhusu, pia wanamkosa Juuko Murshid ambaye pia hajasafiri. Kwa hiyo unaona pia juzi alicheza bwana mdogo Hilali, you see, na tuliona pia wana concede goli, kwa hiyo likawa ni tatizo kwa upande wao. Kwa hiyo Vipers wanakuja katika mchezo wa leo wakiwa kiukweli matumaini yao jinsi ambavyo wana struggle kutengeneza nafasi kutoka katikati ya uwanja. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Simba mechi ya kwanza waliweza kudefend vizuri kama ambavyo amezungumza Nasiri, walikuwa na defend kwa umoja. Unajua Vipers ni wazuri kwenye counter attack. Kwa hiyo Simba walikuwa wanakuwa compact mara nyingi wakipoteza mpira wakati wanatoka nyuma zinapigwa pasi fupi fupi wanakwenda mpaka mbele. Walijaribu ku slow down game, yani hawakutaka kupishana kwa kasi na Vipers, na ndio kitu ambacho kiliweza kuwasaidia. So approach ya leo nadhani kwa upande wa Simba inaweza ikawa ni tofauti kwa sababu hapo kwa Mkapa, full house, mashabiki kibao, vibe, afu uwanja wa nyumbani, pitch ni kubwa inaruhusu. Kwa hiyo nategemea leo Simba wanaweza sasa wakameza tempo ya Vipers, yani wakataka Vipers wacheze ambavyo wao wanataka Simba. Sio kama tunaelewana pale. Quality wanayo. I don't know leo Chama atamka vipi, Moses Phiri amerejea. Kwa hiyo nawapa nafasi kubwa sana Simba kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo, na tuwaombee kila la heri kwa sababu wanahitaji kushinda kufikisha pointi 6. Wakati huo wanaombea labda Horoya apoteze mechi au apate sare dhidi ya Raja Casablanca, kwa sababu leo wana Simba wana mechi mbili, wana mechi ya nyumbani, wana mechi ya Conakry. Hizo zote ni mechi zao. Kule wanaombea mabaya Horoya, huku wanaomba timu yao ishinde, kwa sababu kama Horoya anashinda mechi ya leo and then mahesabu yao nadhani hayatakuwa mazuri.
Na Hansi, umezungumza vizuri sana, umewatakia kila laheri Simba.
Yeah.
Hilo ni jambo la msingi na kila mmoja awatakia kila laheri, na pamoja na hivyo pia hata mashabiki pia wajitokeze kwa wingi kwenda kuishangilia timu yao. Lakini pamoja na yote, takwimu zimezungumza juu ya Vipers kwenye kufunga, kwenye kuzuia, kuwakosa baadhi ya wachezaji, lakini pia lazima tuwape angalizo. Mimi nilikuwa ni muumini wa Simba wanapocheza kwa Mkapa, ile kauli ya hatoki mtu nilikuwa naipa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwenye michezo mingi ambayo Simba amecheza kwa Mkapa ameshinda.
Ameshinda.
Yani ni michezo michache tu ambayo imekuwa tofauti, lakini kwenye angalizo lazima tupeane angalizo, na kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy niliwapa angalizo, sikueleweka, na hata mechi na Raja Casablanca pia nilitoa angalizo, sikueleweka, na hata mechi ya leo pamoja na udhaifu waliokuwa nao Vipers, lakini kwangu mimi mpaka hivi sasa mchezo nauweka 50-50. Lolote linaweza kutokea kwa Mkapa kama Simba hawatazingatia vitu hivi vinne. Kwanza, nidhamu ya mchezo na kuwaheshimu wapinzani. Licha ya kwamba Robertinho ameizungumza anawaheshimu Vipers, wana wachezaji pia ambao ni hatari, dangerous, amebainisha katika kauli zake. Na tunapozungumzia nidhamu ya mchezo, kila mmoja wetu hapa anajua kuepuka kufanya makosa ambayo hayastahiki, makosa ambayo bila shaka yanaweza akaleta madhara katika upande wenu.
Sure.
Lakini pia kitu cha pili, wachezaji kucheza kufa au kupona, do or die. Huu mchezo unaofananisha na mchezo kama Wankana Red Devil, lazima wachezaji wa Simba wacheze katika namna hiyo. Kitu cha tatu, yes, kitu cha tatu, selection bora ya kikosi.
Au AS Vita.
Na kwenye selection bora ya kikosi Robertinho tayari ameshabainisha.
Wanasema selection bora ya kikosi itatokana na namna ambavyo mpinzani wako umemuona, madhaifu yake na ubora wake. Nanyi pia hapa mtaweka kikosi chenu, na bila shaka nimalize tu kwa jambo hili hapa. Yote yanawezekana, na siku zote huwa nabainisha kwamba wakati mwingine lazima uwe na ukatili pale unapokutana na mpinzani wako. Ukatili huo nauzungumzia kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah, of course.
Unapopata nafasi tumia, usilembe.
Usirembe.
Yaani lazima eneo la ushambuliaji liongeze IQ yao ya kufikiria wanapofika kwenye eneo la Vipers, eneo la ufungaji. Wataalamu wa mambo naona mnasema final third. Final third. Umeona eneo la mwisho la ushambuliaji.
Kali ya dimba.
Lakini yote kwa yote nimezungumza kichambuzi, sikutaka sana kuingia huko, lakini mimi nimetoa kitaswira kwamba hata Vipers pia kwa Mkapa wanaweza kutoka.
Sawa.
Na unajua hapo kidogo Mwanaidi,
Yes. Yeah.
possibility ya Vipers kupata matokeo iko hivi. Mwalimu anaweza kuambia wachezaji nenda mrelax, chezeni mpira.
Yeah. Yeah.
Hata tukitolewa fresh, kwa sababu mahesabu yetu ya kupita yani tuna asilimia ndogo sana kuqualify.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wanaweza kuja wakacheza bila pressure yoyote. Na unajua Simba ana pressure ya kupata matokeo.
Ndio.
Sasa ikitokea unapata nafasi moja, nafasi mbili unakosa kuzitumia, mpinzani anaweza akakupiga counter attack akakufunga goli.
Mtu anakupiga moja tu pap.
Tunajua atmosphere ya uwanja wa Mkapa ilivyo. Timu kama haijafunga goli mashabiki kimya.
Yeah, ndio.
Ikishafungwa goli ndo kabisa usikii chochote. Kwa hiyo in case imetokea umepigwa counter attack umefungwa goli moja, unashangaa unaanza kufanya makosa makosa kwa sababu una pressure, unapoteza mchezo. Kwa hiyo hiyo issue uliyozungumza kwamba unapopata nafasi make sure unafunga, kwa sababu mechi kama hii usitegemee utapata nafasi 20. Ni nafasi 3, 4, tumia 3, tumia 2, pata matokeo.
Okay, sawa. Tunaanza na Nasra Hafani, kwenye matarajio yako ya kikosi, pengine ungependa kiwe vipi kuanzia nyuma mpaka eneo la ushambuliaji?
Aishi Heno pamoja na Josh Kapombe, Zimbwe, Kanute, Mzamiru Yassin,
Ndio. Okay.
Chama Saido, Moses Phiri, Beleke.
Okay. Safi. Hans.
Na kikosi cha Simba leo nitakwenda na 4-2-3-1. Nitahitaji kwenda na Manula, Kapombe, Zimbwe kama mafullback wawili, Onyango, Inonga acheza kama masenta back wawili, mbele yake pale Mzamiru, Kanute, Chama namhitaji kwenye namba 10, Saido atokee kushoto, Mapi Sako atokee upande wa kulia, and then namhitaji Jean Baleke kwa sababu Vipers wanaweza kuja kukaa nyuma, so nahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kusukumana na mabeki kwenye defense, zikipigwa cross ni mzuri. Nadhani Baleke ni mzuri kuliko Moses Phiri kwenye hiyo situation.
Sawa. Jacobo Mwakisu, Musa Mwakisu, Babu Cheche.
Yeah, of course nitakwenda kwa 4-2-3-1 kwa maana ya Aishi, lakini pia Shomari, Inonga, Joash, lakini pia Shabalala na Mzamiru pamoja na Kanuti, Saido, Chama, Sako, lakini mbele yao akiwa John Bocco. Kwa nini John Bocco? John ni mshambuliaji fulani ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na mabeki ambao wenye akili, wenye nguvu. Sawa, baadhi ya watu wanamdharau John, lakini John amekuwa ana mchango mkubwa sana pale ambapo timu inapokuwa na mpira, lakini pia pale ambapo anapotengeneza mashambulizi. Pia amekuwa akitoa nafasi kwa wenzake ambao wanacheza katika eneo la nyuma, kwa maana ya Chama, Saido, lakini pia Sako. Nafikiri kama atamka vizuri na akipata nafasi atakuwa msaada mkubwa mbele ya Simba leo hii.
Ndio.